Ndugu mpendwa, tuko mwisho wa dunia, tuko mwisho wa dunia. Maandiko matakatifu inasema ya kwamba mchungaji mwema ni tayari kuja kukusanya kondoo zake zenye kuwa katika pembe ine ya dunia na kuziweka fasi moja na kuzipeleka pale angani ambapo patakuwa mkutaniko kubwa ya watakatifu watatoka mamigini ya kuachana chana pale pa ewa. Dunia imefika mwisho, ndugu mpendwa. Wewe uyapenda kuamini Yesu, utabaki hapa duniani, na wakati mnyama wa 666 ataanza kazi, kutakuwa kilio na kusaga meno duniani. Maandiko matakatifu nasema kuna watu watatamani hata wajiue peke yao, lakini hawataweza kujiua. Wengine wataenda kujitupa kwenye maji, mamba mumeze, mamba hiyo siku atamtapika. Itakuwa ni siku ya kiyama. Yesu Kristo yuko kwenye mlango kuja kuchukua kanisa. Maneno yote munayoyaona leo, vita munayoyasikia nchi na nchi, ni preparatif, maandamano ya kuja kwa Yesu Kristo. Yesu yoleko munjia, Yesu yoleko munjia. Watakatifu wazidi kujitakasa, wachafu nao waendelee kujichafua. Tuko nyakati za mwisho wa dunia, ndio siku ambapo wachungaji waliobamba dawa watalia na kusaga meno, waimbaji waliobamba dawa juu ya kupata success ya dunia watalia na kusaga meno, lakini watoto wa Mungu waliochunga imani yao mpaka mwisho ndio wataokolewa. Tunachunga ni kufumba na kufumbua. Baragumu ya Bwana inataka kulia sasa, kanisa la Bwana linataka kunyakuliwa. Yote mulikuwa nasikia manabii wa zamani walitabiri juu ya kuja kwa Kristo imefika na imeenea. Ndio kwa maana nouvelle ordre mondiale ilishaanza deja kutumika, nouvelle ordre mondiale juu ya kudetruire nao dunia, maepidemia ya magonjwa ya kubwa juu ya kudetruire dunia. Haya yote inatengeneza njia ya kuja kwa Yesu Kristo. Ubarikiwe fasi yote unanifuata kwa hii wakati. Amini Yesu, amini Yesu, amini Yesu. Wakati ingali.